Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mnitege sikio, mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo Mungu amenituma nije kuwashauri tena, nije kuwashauri enyi kondoo zake. Dunia tunayoishi, dunia tuliyomo, ameniambia ya kwamba ninyi mnafuata mkumbo. Dunia hii Ibilisi shetani ameinua walimu wengi, ameinua wachungaji wengi, ameinua manabii wengi, ameinua mabishopu wengi, lakini hawana ushuhuda kwa sababu wameinuliwa na Ibilisi shetani. Enyi kondoo za Bwana, mbona mnafuata mkumbo? Mungu ameniambia kwamba ninyi mnafuata miujiza, mnafuata watu wanaofanya miujiza, mnafuata watu matajiri, wakati hao wote mnaowafuata wameinuliwa na Ibilisi shetani. Dunia nzima wengi wanafanya miujiza, wengi ni matajiri kwa sababu wameinuliwa na Ibilisi shetani ili waje kuwapotosha. Dunia tunayoishi, mawazo ya binadamu wengi ni kuwa matajiri. Binadamu wengi wanasema nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani. Simamisheni, simamisheni, kwa sababu walioitwa na Ibilisi shetani hawana ushuhuda, hawawezi kumshuhudia kwa sababu tu wao wameinuliwa. Lakini walioitwa na Mungu aliye juu mbinguni wana ushuhuda. Tunasoma mitume ndani ya Biblia. Mitume, ukisoma mitume wote walioandikwa ndani ya Biblia walikuwa ni watu wamefanya mabaya, ni watu wamefanya mabaya duniani, lakini wakaokolewa na Mungu aliye juu mbinguni, wakainuliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana walitaja, ndio maana tunaona stori zao, walikuwa watu wa aina gani, walifanya mabaya ya kumchukiza Mungu, lakini Mungu aliwaokoa, Mungu akawainua. Lakini dunia tuliyomo kwa sasa, wewe ukitaja mambo uliyopitia, ukitaja Mungu amekutoa wapi, wataanza kukutukana. Kama mimi Prophet James Ndayishimiye, mimi nimetaja, naendelea kutaja sehemu Mungu aliponitoa, sehemu Mungu aliponitoa, Mungu ameniokoa. Nimesema, nilitaja mimi nilikuwa mtu wa aina gani, lakini leo wanaosikiliza ushuhuda wangu ndio wanakuja kunitukana. Oh, wewe mtu hivi, wewe ulikuwa hivi, wewe mtu gani kuamini? Wewe ulikuwa mtu wa aina gani? Wewe ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa mtu mzinifu, ulikuwa mtu unafanya usherati. Lakini wale walioandikwa ndani ya Biblia wanaaminika kwa sababu wameandikwa. Ujue aliyewainua mitume hadi leo anaendelea kuinua mitume. Mimi Mungu naye muamini ni Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, atakaye hukumu waliokufa na walio hai. Mungu aliye juu mbinguni akikuinua ni lazima useme au tangaze makuu yake. Lakini mitume wa sasa, manabii wa sasa, walimu wa sasa hawasemi ya kwao, hawasemi kwa sababu hawajainuliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wameinuliwa na Ibilisi shetani, wanamtumikia Ibilisi shetani, wanamuita Mungu wao. Hata ndani ya Biblia pameandikwa ya kwamba kuna Mungu wa dunia, kuna mkuu wa ulimwengu wa giza, ndo huyo huyo anayezidi kuwainua ili ninyi mzidi kuishi gizani. Lazima mimi niwashauri na niwafundishe, simamisheni kufuata wale waliojiinua, wanakuja kuwapotosha. Unakutana na wachungaji wengi ni mashoga, wafilaji, wanasimama madhabahuni, wanahubiri injili. Wanahubiri injili ya aina gani? Sodoma na Gomora waliangamizwa mashoga. Lakini siku hizi wanahubiri injili ni mashoga. Halafu kiwaambia hawaruhusiwi kuhubiri injili, wanakuambia kuna msemo watu walioinuliwa na shetani, watu walioinuliwa na ibilisi shetani wana msemo wanaotumia.
Eti Mungu anaangalia roho. Ndiyo, Mungu anaangalia roho kweli. Je, hiyo roho uliyobeba anayefanya ni nani? Anayefanya siyo roho, ni wewe binadamu. Roho umeibeba ndo inakuongoza kwa mabaya na mazuri. Unajua ndani ya Biblia pamekataza ushoga, usiwe mshoga wewe. Pamekatazwa uchawi, usiwe mchawi. Pamekatazwa kufanya uzinifu, uasherati, mambo kama unafanya, lakini unakutana watu, oh, mimi Mungu ataniangalia roho yangu. Ndiyo, roho iko ndani yako, anayefanya mabaya ni wewe. Wanatazama wewe. Mungu anatazama roho. Mnisikize vizuri. Mungu aliye hai anatazama roho yako. Lakini sisi binadamu tunakutazama wewe unayoyafanya. Roho inaonwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sisi binadamu hatuoni roho yako, tunakuona wewe. Sasa msimamishe. Unakutana wamama, eti ni wamama wake wachungaji, wanavaa vimini, wanavaa eti wanajistiri vimini, eti ndio wanapendeza. Ukiwashauri anakwambia Mungu anaangalia roho. Je, unatazama na wakina nani? Unatazama na kina nani? Ndio maana ndani ya Biblia panasema ya kwamba uombe msamaha ukimkosea binadamu kama wewe, uombe msamaha na utubu kwa Mungu, kwa sababu kuna makosa unafanyia binadamu na kuna dhambi unatendea Mungu. Mnasikia vizuri? Kuna dhambi na makosa. Kosa unakosea binadamu, dhambi inaongelewa dhambi kwa Mungu. Umefanya dhambi. Huwezi kufanya dhambi kwa binadamu, unakosea binadamu. Ndio maana unaomba msamaha usamehewe na binadamu. Ukitenda dhambi unatubu kwa Mungu ili akusamehe. Ni mambo mawili tofauti. Sasa msimamishe kusema ya kwamba Mungu anaangalia roho. Ndiyo, Mungu anaangalia roho. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Kwa dunia gani? Dunia unayoishi unatazamwa na binadamu. Tunaangalia wewe unafanya nini. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Siku hizi washoga ndio wanataka kutawala. Unakutana wachungaji wanaanza kuvaa nguo za kike, wana represent. Mchungaji yoyote ameshawahi kuigiza kama mwanamke. Mimi naongelea hili. Mchungaji yoyote, mwalimu yoyote, bishop yoyote ameshawahi kuigiza film yoyote ya kuvaa nguo ya kike, anasapoti, mnisikize vizuri, anasapoti ushoga. Ndio dunia tunayoishi. Washoga hawawezi kuona ufalme wa mbinguni. Na ninyi mnatumia jina la Mungu aliye hai kwa kuibia kondoo za Mungu, hamtoona ufalme wa mbinguni. Mimi nawahakikishia, sio lazima niamini, lakini kile ninachosema kwa sababu nimeongozwa na Mungu aliye juu mbinguni, ukae utafakari, kitakusaidia. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote ananisikiliza, na Mungu aliye hai ambariki.